Sasa Godlove si mwehu, nani wa kumwambia?
Sina hela,
Vile vimbao vimevuja leo, Tanzania nzima wameona vimbao vya 10,000 10,000, alafu wewe mwenyewe ulikuwa hujui, na ulivyoposti umefuta.
nina enjoy uwepo wako, nina enjoy mama.
Baada ya vimbao vya 10,000 kutoka kwa Chief Godlove kutrend, imetengeneza headline kwenye jamii na mitandao mbalimbali, huku watu wengi wakimzungumzia katika side tofauti tofauti na kwa mtazamo tofauti tofauti, na vile vile wasanii pamoja na wachekeshaji mbalimbali akiwemo Ndaro pamoja na Mr Mwanya wameweza kumzungumzia na kwenda live pia kuweza kuongea na Chief Godlove. Twende tukaangalie hapa kwa flashback kidogo katika historia ya Chief Godlove na Mr Mwanya na maneno ya Chief Godlove kwenda kwa Mr Mwanya baada ya vimbao vyake kutrend kwenye mitandao ya kijamii, sana sana TikTok.
Haya Mwanya, unamwambiaje ex wangu?
Ex wako wewe?
Eh.
Ex wako matako yake sababu watu wa mwisho
Mbona unaongea kwa kinyonge?
Bwana, kama ulivyoona na kusikia, tunaona kwamba Chief Godlove pamoja na Mr Mwanya walikuwa ni washikaji kabisa na ni watu walikuwa karibu kiasi kwamba Chief Godlove alikuwa na promote baadhi ya kazi za Mr Mwanya.
Nenda kwenye akaunti yake ya YouTube ya Mr. Mwanya, andika Mr. Mwanya X. Ah, X katukanwa sio poa.
na challenge TikTok.
Lakini baada tu ya Chief Godlove kutrend na 10,000 za vimbao TikTok, pia alikuja kwenda live pamoja na Mr Mwanya, na Mr Mwanya aliweza kumwambia kwamba hizo ile unazotuonyesha ni fake na tunataka kuona zile za mbao ambazo ulikuwa unatuonyesha. Tuangalie hapa.
Video ilo trend ndo imeonyesha kabisa wewe unatumiaga vimbao. Hiyo sio hiyo usikute umeazima tu.
Ndio.
Hizo hapo original umeazima. Vile mimi nataka vile vimbao vimevuja leo, Tanzania nzima wameona vimbao vya 10,000 10,000, alafu wewe mwenyewe ulikuwa hujui, na ulivyoposti umefuta, na Bongo Trend umemblock na umefuta kwenye Instagram.
Lakini haikuishia hapo. Mr Mwanya naye aliamua kuonyesha kutengeneza content zake kiweza kuelezea hali ambayo ilimkuta Chief Godlove akiwa anatumia pesa za vimbao, yani 10,000 za vimbao. Tuangalie baadhi ya vichekesho ambavyo ametengeneza hapa Mr Mwanya.
Vijana tukiwaambia mtoke magetoni hamtaki. Sasa mimi ndo Mwanya Makulumbutu leo nakuchana kabisa. Toka magetoni. Na ukitoka magetoni hakuna kurudi magetoni. Masaa ya kusema eti tunarudi magetoni usiku, unajifanya unataka ulale, hakuna kulala masaa 24. Maskini takataka wewe. Pembe kabisa, shamba wa video chura. Alafu simuone hizi ndo mnaziheshimu hizi. Mkifika kwenye katika hizo starehe zenu mnawashawasha na matamu mnaandika na majina. Sasa mimi siziheshimu na mwapo. Kwa leo inauma lakini.
Bado haikuisha, mchekeshaji Ndaro maarufu kama Mjeshi Kikofia pia alihojiwa na media mbalimbali na kuweza kumzungumzia bwana Chief Godlove na kuweza kumshauri kwamba kuhusiana na kitu alichokifanya, je, ni sahihi kwenye jamii, ni sahihi kwetu sisi na yeye pia mwenyewe. Tumsikilize mchekeshaji Ndaro hapa.
Sasa Godlove si mwehu, nani wa kumwambia? Mimi toka mwanzo kwa yule ni mwehu. TikTok unamuona na hela. Ukikutana naye live, uone kabisa kaendana na TikTok alivyokuwa anavyoongea. Yaani kifupi, Godlove na wauza iPhone ni kitu kimoja, wote na mambao kibao kwenye biashara zao. Godlove, toka magetoni, fanya kazi, acha kutumia mbao, unaharibu mali asili kwa ujinga.
Okay, yote ya yote bana, tunaweza tukasema kwamba Chief Godlove kwa upande mmoja au mwingine alifeli kiasi kwamba upande wake wa pili aliweza kutuonyesha yale makosa ambayo huwa anayafanyaga au yale ambayo huwa anatuficha. Lakini bana, watu wengi, watu wote wameshtukia na huyu jamaa sasa hivi kila mtu anamjaji kulingana na jinsi alivyomuelewa katika engo tofauti tofauti.
YouTube andika Mr.
Bado Chief Godlove pia aliendelea kufanya content zake na kuweza kuongelea swala hili na kuweza kuambia watu kwamba bana, hizo ni pesa tu ambazo ni kwa ajili ya content, lakini hela ziko nyingi sana. Anasema kwamba yeye ni mjukuu wa Chief, kwa hiyo bana, hela anazo nyingi na hamna kijana ambaye anaweza kumfikia kwa pesa ambazo anamiliki sasa, na hata akifa sasa miaka 10 ijayo akifufuka bado atakuta hamna mtu aliyomfikia pesa zake. Je, ni kweli?
Na uhakika 100%. Nikafa leo nikaja kufufuka ndani ya miaka 10, hakuna mtu hata mmoja atakayekuwa anaishi hata nusu ya maisha anayoishi mimi sasa hivi. Yaani hilo nina uhakika 100%. Sasa fikiria, kuna mtu ambaye anamiliki labda crown, hata ile ya mbwa wangu tu yule. Si unajua mimi mbwa zangu wale wana crown na wanakula kuku kila siku. Tena kuku wazima wazima, asubuhi kuku wawili, mchana kuku wawili, usiku wawili, kila siku. Mbwa wako watatu. Tukija mjini tunawanyanyasa. Tukiwa huku bush tulikozaliwa sisi ndo wale watoto ambao tumezaliwa kwenye familia za kimaskini. Lakini sasa hivi tunatesa Mimi sasa hivi natesa dunia mzee.
Mtazamaji wa Mbanga TV, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini. Je, maneno ambayo anaongea Chief Godlove ni ya kweli na vile vile wewe unasemaje kwa kumshauri? Dondosha komenti yako hapo chini tuweze kuongea pamoja, tuweze kujua pia kwenye jamii wapi jamaa anakosea.
Ngoja nikuombee kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasikia sana maombi ya mtu ambaye anaomba kutoka juu, mtu aliye gorofani, sio mtu anaomba yuko chini ya andaki. Yaani unamwomba Mwenyezi Mungu uko kwenye kitembe, uko jikoni, umekaa na mtungi wa gesi, ukikulipukia.
Okay, lakini pia vile vile Chief Godlove aliamua kwenda studio kwa kuwa amepost akiwa yuko studio ana rekodi ngoma, sijui ngoma gani, lakini alisema kwamba ataitoa soon. Lakini vile vile ngoma inawazungumzia wale wote ambao wamekuwa wakimjudge na wakiwa wakimpondea kuhusu pesa zake za mbao, na vile vile anasema kwamba watu watoke magetoni tena waende mikoani, kuna pesa nyingi sana. Yeye anasema yuko Kyela, waende watu kule wananunua mpunga na nini vitu kama hivyo. Je, Chief Godlove anavyosema kwamba yeye akitaka kupatikana ndipo atakapopatikana. Je, tunafahamu kwamba anafanya kazi gani jamaa? Hebu tutazame kidogo na tusikilize maneno ya Chief Godlove kwenye video zake, na vile vile mtazamaji wa Mbanga TV unaweza kudondosha komenti yako hapo. Pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uendelee kupata notification ya video kali na headlines ambazo zinatoka kila siku hapa Mbanga TV.
Watu huku kwetu kijijini wanapata hela. Umeona hizi hela? Hizi hela ni za leo tu hizi. Hizi hela ni za leo. Watu huku wananunua mipunga, wananunua kokoa, wananunua michele. Skendo zote za mjini sasa hivi zinazungumzia who is Chief Godlove. Unajua mzee, hiki ni kipaji, alafu hii ni bahati. Mwanzo nilikuwa nachukia kutrend, lakini baadaye nikaona mbona hiki ni kitu ambacho nilikuwa natamani nikiwa mdogo kwamba mimi nitakuja kuwa mkubwa.
Yezai bwana, hizi ni headlines kutoka Mbanga TV na tutaendelea kuzungumzia mastaa na trend mbalimbali, headline mbalimbali ambazo zinatokea hapa nchini Tanzania, East Africa pamoja na duniani kote. Kwa hivyo basi usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uendelee kupata notification zote za video kali za trends na headlines ambazo tunatoa hapa Mbanga TV. Yezai, mimi naitwa CJ, the real gangster from Asiri A Town. Tukutane tena kwenye video ijayo na check it out.